Wakati mwingine nina asubuhi natoka nyumbani saa 9 na ninaondoka nyumbani, unakuta mwinjilisti Henry, mwinjilisti Msumeno na wengine na wengine wameamka au wengine wamechelewa kuamka. Na gari ya mchungaji, dereva anakaa huko anakokaa, anakuja nyumbani kutuchukua asubuhi. Anafika nyumbani saa 9:30 ameshafika. Tunaingia kwenye gari, tunakuja kwenye ibada ya Morning Glory. Lakini pia kuna wengine tuko nao nyumba moja, hawawezi kuamka on that time. Yaani dereva amekuja, amepaki gari hapo nje, bado umsubiri mtu aamke huko alikokuwa, ukamwamsha umsubiri aswaki aoge. Hicho kitu hakipo kwenye nyumba ya mchungaji Kimaro. Kwa hiyo gari yangu ni kama ndege airport, haisubiriagi mtu. Yaani hata kama mama mchungaji hajapaka poda amebaki. Na unajua kwa nini? Yaani unajua kwa nini? Baadaye naweza nikatangulia kanisani, atakosa, atachelewa. Yaani usingizi wa robo saa, dakika 10, dakika 15 utamsababisha aje na bodaboda na kujiriski na vibaka barabarani. Kwa hiyo akinikuta hapa nimeshafika, naambia okay, naona bado roho ya bodaboda na mzimu wa kutembea ule wa babu yako wa kutembea peku, wa kutembea bila gari, wa kutembea muda mrefu bila gari na kutembea kwa miguu bado umekushikilia. Hivi tukuiteje kwa mfano kama gari inakuja kukuchukua nyumbani na hauwezi kuamka kwa wakati? What is that? Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wanangu, kama unajua gari inakuja kukuchukua saa 9 na huwezi kuamka, unawezaje kuwahi fursa za maisha duniani ambazo huzitambui? Unawezaje kuzipata?